Karibu katika chaneli yako pendwa hii hapa. Tuko na hii taarifa yetu. Watu wanajiuliza ni kwa nini na ni sababu zipi zimepelekea mchezaji Dickson Job, mchezaji tegemeo kabisa katika klabu ya soka ya Yanga ambaye ni timu bingwa mtetezi na timu ambayo inaongoza katika msimamo wa ligi katika ligi ya Tanzania, Tanzania bara, yani NBC Premier League. Sababu tuko nazo hapa zilizopelekea mchezaji huyu hadi kuachwa au kutoitwa kabisa katika kikosi cha Taifa Stars. Sababu kubwa na ya msingi zaidi kuachwa kwa Dickson Job ni utovu wa nidhamu. Utovu wa nidhamu imekuwa ni sababu kubwa ya yeye kutoitwa. Sababu nyingine ni kukosa uzalendo kwa kitendo cha kukataa kucheza mechi dhidi ya Kongo katika michuano ile ya AFCON ambayo ilifanyika kule Ivory Coast, na hizo ndio sababu kubwa zilizopelekea mchezaji huyu hapa kutoitwa katika kikosi cha Taifa Stars. Inaelezwa kwamba mchezaji Dickson Job alikataa kucheza katika mechi dhidi ya Congo DR ambayo ilikuwa ni mechi muhimu kwa Taifa Stars, mchezo uliochezwa pale Ivory Coast. Kocha Morocco aliyekuwa kaimu kocha wa Taifa Stars kipindi hicho baada ya Amrouche kusimamishwa na CAF alimpanga Job nafasi ya beki wa pembeni, kisha akaita kikosi kufanya nacho kikao kazi kabla ya mechi na kueleza mbinu za kuikabili timu hii ya Kongo. Unaelezwa kwamba kwenye mchezo baada ya kumaliza ndipo Job alinyosha kidole na akasema yeye hayuko tayari kucheza namba 2. Ikabidi kocha ambadilishe na nafasi yake kupewa Lusajo Mwaikenda, yule mchezaji wa klabu ya soka ya Azam ambaye alipambania taifa mpaka mwisho. Inaelezwa nahodha wa Stars Mbwana Samatta aliongea na kocha kwamba angeongea na Dickson Job amshawishi ili aweze kucheza, lakini kocha alimwambia mwache, usimlazimishe. Mechi iliisha kwa sare ya 0-0.